Hakuna kitu hakiwezekani kwa Mungu. So huyu Mungu kuzaliwa kwa binadamu si kitu kigumu.
Hebu nikuulize swali.
Naam.
Yesu amekaa ndani ya tumbo ya Mariamu miezi ngapi?
Yesu 9.
Wakati Yesu ko ndani ya tumbo Mariamu alikuwa anaomba nani?
Mariamu alikuwa anamuomba Mungu tu.
Ambaye yuko wapi?
Huenda yuko tumboni, huenda yuko mbinguni. Ona, sikiza.
Patia maiki wewe. Yaani hata wewe mwenyewe unaona haingii kwa akili.
Anasema injili akili yako
Kwa hiyo Mariamu alikuwa anaomba tumbo yake. Wewe vipi haingii kwa akili? Kitabu cha Luka 1:26.
moja.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Mpe. Neno kafanyika nini?
Mwili
Huyu neno ndio nani?
ndio Mungu.
Ndio nani?
Ndio Mungu, manake pale mwanzo,
Haya, maliza andiko.
ongoja kidogo. Hebu niambie katika
Mbona andiko ni lako?
ndio, hebu niambie.
Mimi sijatoa andiko. Aliyetoa andiko ni wewe. Ukasoma Yohana 1:1, mimi nikairudia.
Ndio.
Ukatoa 14 na mimi nairudia 14.
Ndio.
Tumalize kwanza 14 kabla ya kurudi juu tena.
Tumese 14.
Tumalize 14.
Naye neno alifanyika mwili
Mpe, tukubaliane. Neno kafanyika.
Neno ambaye pale mwanzo tumeambiwa ndiye Mungu, ndio?
Mimi angalia, mimi sipingi.
Yeah.
Neno kafanyika.
Mwili.
Maliza.
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Maliza. Mpe mic.
Naye neno
Wewe, andiko ni mimi nimetoa. Wewe umetoa nikakusikiza. Kwa hiyo na wewe unisikize. Tukaona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa nani?
kwa Mungu
Huyu ambaye ameitwa mwana ni nani?
ambaye ameitwa mwana. Huyu ni Mungu. Hapa hivi unaambiwa kama. Sijui kama tunaelewa, najua kuna vitu hapo hivi na kidogo na
Mimi sikatai. Sasa huyu kama mwana ni nani?
kama mwana ni Mungu.
Ni
Ni Mungu huyu amesaliwa kama mwana. Sijui kama tuko pamoja.
Mungu.
Ambaye
Taratibu. Mungu amezaliwa.
kama mwana, yaani hilo neno likaja kwa binadamu, akajazaliwa
Tule polepole. Mungu akazaliwa kama,
kama mwana.
tukaona utukufu kama mwana atokaye kwa huyu baba ni nani?
Baba. Baba ni Mungu.
Na huyu aliyezaliwa ni nani?
Ni Mungu. Kidogo, kidogo tu, kidogo ndugu yangu, sikia. Kidogo, kidogo tu.
Mimi nakusikiza. Nakusikiza.
Tukisoma Yohana 3:16. Hebu soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mungu alipenda ulimwengu ili kila mwana. For God so loved the world that he gave his only begotten son.
Mpatie mic. Mpe mic.
Ona kuna kifungu pale inasema kwa, yani sijui kama ni hebu endelea kidogo. Inasema
For God so loved the world that he gave his only.
Inasema mpatie mic. Inasema nini nikusaidie?
wewe unasema kwa Mungu, sijui kama nimeshika vizuri, lakini inasema kwa Mungu kila kitu kinawezekana, nothing is impossible. Sijui kama tunaelewana.
Hakuna anayepinga.
Yeah. So inawezekana.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Mimi sikatai.
Yeah.
Shida yangu ni moja. Huyu aliyezaliwa ametoka kwa nani? Hebu nimpatie huyu nikusaidie kitu. Hebu msikie Yesu anasemaje. Na andiko ambayo mwalimu ameitoa 17:3 Yohana.
Msaidie mwalimu sababu amelemewa. Huyu anafuata imani tu ya kanisa huko.
Hizo imani tulikuwa nazo kabla ya kuingia katika Uislamu. Lakini ni imani ya kuchanganyikiwa kwa sababu inafika mahali unakwama. Hauwezi ukajieleza. Twende. Imani yako na Biblia zinapingana. Wewe unaamini Yesu ndio Mungu. Bible inasema Yesu ametoka kwa Mungu. Sasa unashangaa itakuwa ni Mungu wawili au ni mmoja tena? Twende.
Tena huyo Mungu amezaliwa. 17:3 mwalimu. Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Anza moja.
Inasema maana maneno hayo aliyasema Yesu.
Mpe. Maneno hayo aliyasema nani?
Yesu.
Kwa hivyo ni maneno nani akasema?
Yesu.
Unamwamini?
Ndio namwamini.
Enda 3 sasa.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Naam. Mpe. Anaambia wanadamu uzima wa milele ndio maliza.
huu, wakujue wewe
Wakujua wewe
Mungu wa pekee.
Mpe ili upate uzima wa milele. Ni Yesu anatufunza tujue Mungu ni wa Katika lugha ya Kiswahili nini maana ya pekee?
Kwa pekee. Mmoja tu, mmoja or something unique.
Eh? Something unique.
Yeah.
Ngapi?
Mmoja.
Anayetuambia Mungu ni moja ni nani?
Yesu.
Maliza.
Wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Unaposoma sentensi ukapata na kizungu and na Yesu Kristo, hii na inasimamianga nini katika lugha? Na Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo. Hii na katika lugha, katika usomi inasimamia nini?
Kiunganishi.
Eh?
Kiunganishi.
Ala, wamjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyefanywa nini?
Aliyetumwa.
Aliyetumwa ni nani? Huyu mwenye kutumwa ni nani?
Hebu soma hapo.
Rudia tena.
Tunarudia tena.
Haya.
Unajua imani imekuwa kazi sasa kutoka
Unajua kuna kitu kimoja brother nimekueleza. Kuna kitu kinaitwa faith, imani ambayo umefunzwa tangu ukiwa mtoto. Na hapo kuna kitabu cha Biblia. So usichukue imani yako ukailazimisha kuingia ndani ya Biblia. Ni imani ya Biblia iingie ndani ya moyo wako. Sio wewe uweke Biblia imani, ni Biblia ikuweke imani. Sasa wewe ukisomewa Biblia una kitu cha ajabu. Kwa sababu inaenda kinyume na ile imani ambayo umewekwa. Umewekwa imani ya maneno bila ushahidi. Hapo kija unatolewa ushahidi. Ndio unakuta Wakristo wengi wanawapita ama wanasema hao Waislamu wanashambulia Wakristo. Kwa sababu gani? Ile imani wako naye wajaitoa kwa Biblia, wanalazimisha imani yao iingie kwa Bible.
Hawaelewi.
Kama wewe, rudia andiko tena.
Ndio unaona anasema haelewi, haingii bado. 17:3 Yohana.
Maliza soma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Asante. Mpe. Yesu asema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Maliza.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Nani katumwa?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Alikuwa anafanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Kuna kitu kimoja
Kabla kitu kimoja cha pili, aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
hapo siwezi kujibu. Kuna kitu kimoja nataka uelewe kidogo.
Nielewe nini?
Uelewe hivi kwamba uelewe kwamba kwa Mungu kila kitu kinawezekana, hakuna kitu hakiwezekani kwa Mungu. So huyu Mungu kuzaliwa kwa binadamu si kitu kigumu.
Hebu nikuulize swali.
Naam.
Yesu amekaa ndani ya tumbo ya Mariamu miezi ngapi?
Yesu 9.
Wakati Yesu kwa ndani ya tumbo Mariamu alikuwa anaomba nani?
Mariamu alikuwa anamuomba Mungu tu.
Ambaye yuko wapi?
Huenda yuko tumboni, huenda yuko mbinguni. Bwana sikiza.
Patia vitu wewe. Yaani hata wewe mwenyewe unaona haingii kwa akili.
Anasema injili akibado
Kwa hiyo Mariamu alikuwa anaomba tumbo yake. Wewe vipi haingii kwa akili? Kitabu cha Luka 1:26.
haingii. 1:26 Luka
Yaani kuna vitu vingine ambavyo ni logic, haziingii kwa akili.
inachekesha sana.
Ati huenda. Sasa kwa Mungu hakuna maybe. Ati pengine Mungu, pengine Mariamu alikuwa anaomba mimba yake. Hao. Haya, na wale watu walikuwa kwa Mariamu ambao walikuwa majirani, wakiomba Mungu walikuwa wanaomba tumbo ya Mariamu. Because Mungu yuko ndani.
Maajabu kweli.
Haingii kwa akili.
Soma 1:26.
Soma andiko. Naam.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Mpe maiki. Kitabu cha Bible kinasema mwezi wa sita malaika Gabrieli ambaye ni Jibril alitumwa na nani?
Mungu.
Twende.
Mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Teremka. Twende. Asante. Hey. Mpe maiki. Kufikia hapo, huyu mwenye bikira huyu ni nani?
Mariamu.
Ambaye ametumiwa malaika na nani?
Mungu.
Maliza andiko.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naam. Teremka. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani?
Naam. Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Naam. Asante.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Tazama, utachukua mimba. Asante. Hey. Mpe.
Ona kidogo, nataka aendelee tu kidogo tu, aendelee hilo.
Andiko ni yangu. Wacha nimalize pati yangu.
Aendelee. Aendelee.
Ngoja kidogo, mimi sikatai. Kuna kitu angalia katika maandishi, kuna kitu kinaitwa comma and full stop. Nini maana ya full stop?
Kikomo hicho.
Na mimi nimekomea hapo. Hata ukitaka kuendelea wewe uendelee mwenyewe, lakini imeishia hapo na story imeisha, ikawekwa na full stop.
Ndio, lakini hicho kifungu pia nakijua mimi, lakini nilikuwa nataka uendelee kidogo, yani asome kidogo tena chini.
Haya, endelea kidogo alafu turudi juu.
Haya, tutaendelea tu kidogo, lakini context inabaki pale pale.
Shida ni moja tu, usidandie gari kwa mbele, uwe na dua nyuma, mbele na kubonda.
Kwa nyuma. Oh.
Twende.
Haya, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Naam.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Patia mic. Imeisha.
Sawa sawa.
Haya, rudia kifungu changu hapo kidogo juu tu. Patie mic. Akamwambia malaika, usifadhaike.
Usiogope Mariamu, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Tazama utafanya nini? Ehe. Mpe mic. Hizi habari Mariamu anaambiwa atazaa mtoto.
Mwanamume.
Nani amekuja na hii habari?
Ni malaika
Malaika ametoa hii habari kwa nani?
ametumwa na Mungu.
Ala, kumbe Mungu ametuma malaika nani azaliwe?
Yesu. Yesu.
Kwa hivyo Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa Mungu.
Kwa maana yeye si nani?
Haijasema hivyo.
Ala, Yesu, ngoja kidogo.
Haijasema hivyo Biblia. Haijasema hivyo.
Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Twende polepole. Na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni ngapi?
Mmoja tu.
Na Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Mungu ngapi?
Mmoja huyo Mungu.
Na Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Na Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Mungu ngapi?
Mmoja.
Kwa maana yeye si nani?
Nani? Nani sio Mungu?
Takbir. Anasema imeisha. Imeeleweka.
Ndio maana sasa Yesu kasaliwa. Ndio maana nitakwambiaje pale Yohana 1:14 kwamba hilo neno akafanyika, yani akafanyika mwili.
Now
Ile neno ambalo ndilo Mungu pale ukienda Yohana 1:1. Si kama tunafahamiana?
Hatuwezi kufahamiana kwa sababu Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Yesu katumwa na Mungu akaja duniani. Kuzaliwa kwake tumeona amezaliwa kwa uwezo wa Mungu, malaika ametumwa. Yesu kuzaliwa kwake habari imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu. Hebu soma, hebu mpatie hiyo 14:1 Yohana.
14:1 Yohana inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu asema msifadhaike mioyoni mwenu, Mpe.
mnamwamini Mungu.
Unamwamini Mungu?
Na namwamini
Na Yesu atuambie tumwamini nani?
Mungu ambaye ndiyo yeye
Aya, maliza.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi Yesu.
Mpe. Ukishamwamini Mungu, mwamini na nani?
na Yesu.
Kwa hivyo kwanza unaamini nani?
Mungu.
Alafu na nani? Takbir. Hey, iko wazi, sio maneno yangu mimi, sio stori yangu, ni kitabu cha Biblia kiko wazi. Yesu asema first of all, na hii ni imani ya Kiislamu. Kwanza unamkubali Mungu, baada ya hapo unaamini mtume. Na Uislamu ndio imani yetu, la ilaha Ila Allah, Muhammad Rasulullah. Inakuja namna hiyo. Kwanza unamwamini Mungu na mtume wake. Mungu na mtume wake. Yesu asema, hebu maliza andiko usikie story nzuri tu. Wakristo, chukueni your time to read Bible. Chukua nafasi yenu, muda wenu wa kukaa na kusoma Biblia, mtaelewa. Hebu Waislamu ni wangapi hapa?
Vipi yule Msomali aliyepa yupo?
Waislamu. Leo nina rafiki yangu mzuri sana.
Huwa anakuja.
Naomba kahawa ikija auziwe, nitalipa.
Huwa anakuja. Ako wapi? Sijui kama siku mbili sijamuona, lakini hebu niangalie angalia, akikuja ni lambelambe hata unaenda.
Aondoe baridi, rafiki yangu mzuri sana. Kama ni Muislamu weka mkono hivi.
Hata akija uje tu direct pale.
Mashallah, tuko wengi, tuweke chini. Kama ni Mkristo kadhalika weka mkono hivi. Mkristo. Na ndugu zetu tuko binadamu, usiogope bwana. Ni sehemu ya mazungumzo.
If you are a Christian and you believe in Jesus, raise up your hand please.
Kama ni Mkristo weka mkono hivi.
If you are a Christian and you stand here.
Hebu Waislamu hapa nyosha mkono hivi. Waislamu. Tuweke chini. Kuna kakangu sioni akinyosha mkono. Usikimbie. Hiyo barabara utabondwa pikipiki bure. Ukikimbia binadamu kama wewe. Kaa tu usikize. Sikufukuzi, kaa tu usikize. Naona sijamuita akienda kukimbia. Utagongwa na pikipiki bure. Afadhali usikizie tu hapo. Haya, maliza andiko.
Yesu anasema ndugu yangu, angalia Biblia hapa, look here. Let us read together. This is the Bible we are reading. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Naam.
Mnamwamini Mungu?
Ehe.
Niaminini na mimi.
Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Naam.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Ehe.
Maana naenda kuandalia mahali.
Asante.
Nami nikienda na kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo.
Nanyi mpatie mic. Kwa hivyo kufikia hapo imeeleweka. Hebu nikupatie chance pengine isiwe na kupeleka ukuta sana na ifai nikupeleke ukutani. Je, pengine kuna swali ungependa kufahamu kuhusu Uislamu ama kuhusu dini ya Kiislamu, ama kuna jambo ungependa kujua kuhusu dini yetu? Nikupatie freedom. Najua naweza kupeleka kwenye kona ukaona kama nakuonea, sikuonei, ni katika kufunza, lakini sana kupatia nafasi uulize swali kuhusu Uislamu. Because mimi nimekuuliza mengi na wewe ukauliza, kwa hivyo na mimi nakupatia nafasi wewe. Una swali ungependa kujua kuhusu Uislamu? Ama kuna jambo umeliona katika Uislamu ukasema, kama sio hii ningekuwa Muislamu. Kuna jambo lolote ile?
Haviko tu, lakini saizi sina muda. Umenipata off guard leo, labda nitaja kesho tu. Naam.
Mimi niko na moja kabla uende.
Niulize.
Haya. Wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Asante. Unamwamini Yesu na kumfuata Yesu?
Kabisa.
Je, Ukristo ni dini ya Mungu?
Ukristo?
Hey.
Ndio.
Uko na ushahidi katika kitabu?
Ndio maana nikasemaje, umenipata off guard. So wacha nije kesho. Kesho nitakuwa hapa hivi. Ndio.
Wacha nikusaidie. Haya, nikusaidie.
Nisaidie.
Mathayo 1:16. Mathayo
16. Naye alimzaa Yusufu mume wa Mariamu.
1:16. Naomba msomee aone.
Wacha nimsomee aone, asije akasema ya kwamba hawa wako na Roho Mtakatifu. Sisi hatuna Roho Mtakatifu. Inasema ndugu yangu, Yakobo akamzaa Yusufu mume wa Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Look here.
Mpe maiki. Mariamu alimzaa mtoto aitwaye nani?
Mariamu Yesu.
Rudia andiko tena.
Angalia hapa 16. We are reading verse 16 here. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Naam. Mpe Yesu aitwaye
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Ya Yesu.
Jina lako nani?
Ni Peter.
Peter ni jina au ni dini?
Ni jina, si dini.
Asante. Mariamu akamzaa mtoto akaitwa Yesu nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Kristo.
Ni jina ya nani?
Kristo ni jina ya Yesu.
Sio nini?
Ya Yesu ambaye ndio Mungu na mwamini.
Kristo ni jina ya nani?
Kristo jina ya Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo mpaka leo Peter hauna nini?
Sina dini.
Ati sina nini?
Jina lako umeniambia ni nani?
Ni Peter.
Peter ni dini au ni jina?
Ni jina.
Ubarikiwe. Mariamu akamzaa mtoto aitwa Yesu nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Yesu.
Sio nini? Kwa hivyo mpaka leo Peter, dini hauna, uko na jina ya mtu. Ndio maana tumeweka maspika hapa, tumechukua muda wetu tuweze kuwasaidia tu kama nyinyi muweze kupata dini, msiende motoni. Siku ya Kiyama mtushike mseme Waislamu nipata dini na hamkutueleza. Ndio maana tumechukua muda wetu. Usione Waislamu hao hawana kazi, hawana biashara, wana kazi zao. Kila mtu akona shughuli. Kuna baridi, ungekuwa sasa umejificha kwa blanketi ama unaota jiko huko, lakini kwa sababu ya hiyo tumeacha yote tukusaidie wewe usiende motoni. Uache kufanya majini ya watu, uchukue dini ya Mungu. Quran sura ya 3 aya yake ni ya 19, ndio hiyo. Ukitaka uchukue, lakini sio lazima.
Angalia hapa.
Twende.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Asante. Mpatie mic. Mmepata hiyo eh?
Ndio nimeona.
Hiyo ndio dini ya Mungu. Zingine zote ni majina za watu. Wacha yako hiyo ambaye ni Yesu Kristo. Wayahudi wako na dini inaitwa Judaism, si ni kweli?
Ndio.
Judaism ni jina imetoka kwa Yuda, mahali mlango Yesu ametokea. Wakachukua jini ya Yuda wakaitengeneza Judaism. Dini zote ukiziangalia ziko na mahali zimeanzia, isipokuwa Uislamu peke yake ndio dini ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe ameridhia. Tena akasema mimi Mungu nataka muwe Waislamu. Sio sisi Waislamu tumeitengeneza tukapatia Mungu, ni Mungu ametupatia. 5:3 Qur'an. Yaani ndio utamu wa dini, yaani Uislamu unajieleza.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum
Sina haja kusimama hapa ni utetee, la, uko wazi.
dinan
Ni wewe mwenyewe pita ukiamua nitafuata au nitapinga, it's up to you. Wama alaina ila balaghul mubin.
illa al-balaghul mubin.
Sisi ni kufikisha tu. Ukiamini faida kwako, ukikataa hasara ni juu yako, lakini sisi jukumu letu ni kufikisha. Twende.
Rukia. Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutizimiani neema yangu na nimekupendeleeni
Asante. Mungu mwenyewe ametupendelea nini?
Uislamu uwe dini yenu.
Mpe. Mungu mwenyewe ametupendelea sisi tuwe nani?
Muislamu.
Tuwe Waislamu. Kwa hiyo si ati ni kwamba tumeitengeneza, sio sisi tumeitengeneza, la, ni Mungu mwenyewe ameridhia. Sasa swali wewe, hiyo dini yako umeitoa wapi? Kwa sababu wewe ni Mkristo, umeitoa wapi? Kwa misingi ipi? Kwa maana mimi nilipokuwa Mkristo, ukiniuliza hiyo swali, nilitoka kwa wazazi, nilikuta baba na mama akiwa ni Mkristo na mimi nikachukua hivyo hivyo. Lakini baadaye, baada ya kufanya my own research mwenyewe, nikaona hapana, hapa kuna mahali kuna makosa, nikafuatilia fuatilia, mwisho nikaona ukweli kwamba hii ndio dini ya Mungu na nikaamua kuifuata. Sasa wewe Ukristo umetoa wapi?
Kristo kwa sababu si ndio jina la Yesu ambaye ndio Mungu wangu namwamini. Ndio.
Kwani Yesu si amekaa duniani?
Ndio amekaa duniani.
Wewe unaabudu wapi siku ya ibada?
Eti nakwenda kuabudu ama? Naenda kanisani.
Asante. Na mimi naenda wapi?
Msikitini.
Yesu amekaa hapa duniani miaka 33. Alikuwa anaomba Mungu wapi?
Hapa duniani.
Yesu ameishi hapa 33 good years.
Ndio.
Alikuwa anaombea Mungu wapi?
Yesu.
Ambao unamwamini wewe.
Kitu kimoja unajua kwamba Yesu ako kila Mungu yuko kila mahali. Sijui kama unaelewa hivyo.
Sijauliza Mungu, nimeuliza hivi, Yesu amekaa hapa duniani miaka 33, right?
Ndio.
Alikuwa anaombea Mungu wapi?
Hapa duniani. Duniani na kanisani, mahali popote, si lazima tu kanisani.
Twende polepole. Wewe unaombea Mungu wapi?
Huwa hata chumbani kwangu pia namwomba Mungu.
Asante. Siku ya ibada wakati umeamua kwenda unaendanga wapi?
Naweza nikaenda kanisani.
Unaenda kanisani.
Ndio.
Na mimi ubarikiwe.
Msikitini.
Yesu
Yesu msikitini, impate msikitini siku ya kanisa, sorry, impate kanisani.
Nimpate kanisani siku ya Jumapili, I mean.
Nauliza hivi, Yesu alikuwa anaomba Mungu nyumba gani? Wewe unaenda kanisa, mimi msikiti. Yesu alikuwa anaenda wapi?
Kanisani.
Kwa mujibu wa kitabu gani? Na hiyo ni challenge mimi natoa kwa Wakristo ambao wako nje na wewe ambao uko hapa.
Ndio.
Kwa mujibu wa kitabu gani Yesu ameenda kanisa? Kama ni Biblia, mimi sasa niko tayari kuwa Mkristo, na ukinisaidia Yesu kaenda kanisani, hapa nimesimama na kupatia 5000 cash. Hiyo ni zawadi, sikuongi kwa sababu umenisaidia mimi. Ukitoa andiko tu Yesu kaenda kanisani, mimi nakuwa Mkristo kama wewe. Second, zawadi na kupatia 5000. Hao Waislamu ni mashahidi.
Sasa nitaja naye kesho.
Sio kesho sahi, hata mimi nitamfuata huyu.
5000 na kupatia zawadi.
Sahi, mimi nitamfuata. Follow you then.
Angalia, 5,000 nakupa kama zawadi because umenisaidia nisiingie motoni. Hiyo nakupatia kama zawadi 5000 cash. Sikae chini hapa, nimesimama na kupatia cash, alafu nakuwa Mkristo sasa hivi. Yesu ameenda kanisa.
Kesho naja hapa hivi na
Ngoja kidogo kabla uondoke. Je, kuna Mkristo yote yuko nje? 5000 natoa kama zawadi, siku kuonga. 5,000 na kupatia zawadi. Yesu kaenda kanisa. Just one verse katika Biblia, ndani ya Qur'an, hata gazeti. Yesu kaenda kanisani. Challenge hiyo kwa Kristo nawapatia, na mimi naahidi kuwa Mkristo leo. Naahidi kuwa Mkristo leo. Yesu akienda kwa kanisa kwa mujibu wa andiko, kunaye mtu anaweza kujibu hiyo swali?
ndugu yangu, ukweli ni kwamba Yesu nini, kwenye Biblia kuna penye Yesu ameenda kanisa, lakini hivyo nini hizo vifungu sijazishika ama labda nimesahau, lakini kesho nakuhakikishia naja na ukweli hapa.
Yes. Wacha fanya hivi. Mimi sikatai hiyo. Kesho ukifanya research upate lete, na ukikosa na kuongezea tena 3 days zingine mpaka upate.
Naam.
Na ukipata njoo, ukipata tu njoo tu niambie andiko ndio iwe kelele 5,000 hapa kwa Mkristo. Hakuna kujibu, tutasoma tuone imeandikwa na kupatia 5000 na mimi nakuwa Mkristo.
Sasa asante.
Hiyo ni ahadi.
Asante.
Sasa sio upande wetu, alafu uniambie
Kesho naja hapa. Naja hapa kesho.
Unaja utakuja kesho?
Ndio.
Haya, subiri kidogo. Na mimi nikuonyeshe Yesu alikuwa anaabudu wapi kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Kuongea.
Mwalimu huyu anasema anataka kuenda, lakini anauliza ile mahali uliwacha Yesu aliingia wapi kwa imani ya Waislamu anasema Yesu aliingia wapi? Anataka kuondoka.
Asante. Asante.
Nikamwambia ngoja mwalimu atakufundisha.
Hata nimsaidie pia, nimsaidie Roman Catholic. 4:14 kitabu cha Luka.
Inasema hivi Luka 4:14 brother.
Naam. Yesu alikuwa anafanyia ibada yake wapi alipokuwa duniani?
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Naam. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ehe. Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Asante. Naam.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Mpe maiki. Katika lugha ya Kiswahili ni maana ya desturi?
Desturi. Desturi katika routine.
Katika lugha ya Kiswahili ukisikia desturi maana yake nini?
Kitu cha kawaida.
Jambo la kawaida.
Naam.
Obvious hiyo jambo hufanyika.
Naam.
Kama Waislamu wajulikana siku ya Ijumaa wote wanaenda wapi?
Msikitini.
Asante. Kama ilivyokuwa kawaida ya Bwana Yesu alikuwa akienda wapi kwa mujibu wa Biblia? Hapo imesema
Sinagogi.
ambaye ni nini hiyo?
Sinagogi. Mahala anakoabudu watu wanakokwenda kuabudu.
Ni nini hiyo? Najua mahali ya kuabudu because imesema alikuwa anaenda kuabudu.
Ndio.
Hiyo ni nini sinagogi?
Chumba cha Mungu cha kuabudu.
Sijakataa sema ni ya shetani, nauliza ndio nini?
Kwa mfano, hii ni nyumba, hii ni nyumba na hii ni nyumba, lakini yote imeandikwa.
Ndio.
Kuna hospitali, kuna hoteli na kuna duka, ili ujue yote ni nyumba, lakini kuna majina. Sasa hii sinagogi ni nini?
Labda uniambie.
Ala, hata mimi sijui. Mpe hiyo, wasome Biblia wanajua. Wache wenyewe watuambie.
Let the Bible speak for itself. Let the Bible speak for itself.
Walioandika Biblia wakiongozwa Roho Mtakatifu watuambie nini maana hiyo lugha.
You have gone to school. Read here.
Twende.
So ameenda shule huyu, alienda shule, anajua kusoma.
Ah, mpatie he.
He knows how to read.
Eha.
Manake pale ti msikiti wa Wayahudi.
Eh?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Yesu alikuwa Mkikuyu?
La, ndio.
Si alikuwa Myahudi? Akakuta Wayahudi wamejenga nini?
Msikiti.
Alipokuja kaenda wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Na ikawa ni kawaida yake Yesu kwenda wapi?
Pale msikitini.
Ukimwona mtu kawaida yake kwenda msikitini anakuwa dini gani?
Anaenda msikitini ni Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni
Tujaambiwa Yesu amekuwa Muislamu.
kawaida yake anaenda wapi?
Ona,
Kawaida yake anaenda wapi?
ndio kwenda anaenda msikitini.
Wapi? Kama ilivyokuwa
Sawa.
Anasema, sawa. Rafiki yangu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.